Unamkumbuka Tuyisenge Jacques ambaye alikuwa ni pacha wa Meddie Kagere ambaye walikuwa wakikipiga ndani ya Gor Mahia pale nchini Kenya. Hawa ni mafoward ambao walikuwa basi chemistry yao wanafanya vizuri sana. Alitajwa sana kuweza kutua ndani ya Simba Sport Club mara baada ya Meddie Kagere kupata usajili ndani ya Simba, akatajwa na yeye basi atakuja kusajiliwa Msimbazi, lakini wenye dau nono akafaidi hilo. Na kutokana na hayo basi Simba Sport Club ilishindwa tena kumpeleka pacha wa Meddie Kagere ndani ya kikosi cha Msimbazi. Unataka kufahamu kwamba inakuwaje tunaanza kumtaja tena kwa mara nyingine? Na tukiangalia basi tunaelekea kusajili ama kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili, basi hakikisha kwamba unaungana na mimi Sports Lady Rehema Kavishe ndani ya Dream Online TV kupata undani zaidi wa taarifa hii. Nikwambie tu kwamba mchezaji huyu Tuyisenge basi ni mchezaji ambaye yeye huyu pia ni Mnyarwanda kama ambavyo ni yupo Meddie Kagere, lakini ni forward namba 9 kama ambavyo tunamjua wengi. Bana, mchezaji huyu kwa sasa hivi anakipiga pale ndani ya klabu ya APR ya kule Rwanda, lakini pia anaichezea timu yake ya taifa ya Rwanda na ameweza kuzaliwa mwaka 1991 Septemba 22, na ni mchezaji ambaye ni hatari kwa barani Afrika ambaye anatajwa sana, na ni mchezaji ambaye Simba Sport Club wamekuwa wakimuinda mara nyingi sana basi kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji huyu. Za ndani kabisa kuaminika kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika cha habari, basi unaambiwa kwamba tayari mabosi wa Simba Sport Club wameanza kutangaza nia kupitia meneja wa mchezaji huyo Tuyisenge, na tayari kabisa wamekwisha kuweka dau nono mezani na mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, namzungumzia MO Dewji, hana tatizo na hilo, yupo tayari kabisa kuhakikisha kwamba anamchukua mchezaji huyo kwa gharama yoyote ile, kutokana na kile ambacho tunaona ndani ya Simba Sports Club msimu wa 2021-22, forward ndio tatizo kubwa sana, ambapo inaaminika kwamba hawajafanya vizuri kutokana na uhaba basi wa washambuliaji, na mchezaji huyo ametajwa tena ndani ya listi mpya kabisa ya wachezaji ambao wanawindwa msimu mpya wa 2022-23, na tayari dau nono limekwisha kuwekwa mezani, na ni mchezaji ambao pia amepewa kipaumbele sana na baadhi ya viongozi, lakini pia benchi zima la ufundi limeweza kumpitia na kumkagua na kuweza kumpitisha. Kati ya wale masuperstars ambao wanatua Msimbazi msimu huu, basi naye ni miongoni mwao ambaye anatajwa kutua ndani ya Msimbazi, na za kuaminika zinasema tayari uongozi wa klabu ya Simba Sport Club pamoja na uongozi wa klabu ya APR tayari wamekwisha kuanza maelewano mazuri na wanapoelekea pazuri, na lolote linaweza kutokea. Mchezaji huyo ataweza kutua nchini muda wowote kutoka sasa, na unaambiwa kwamba ni kitita kinene kimeweza kuwekwa mezani. Zitakapotokea za ndani zaidi, basi nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Rehema Kavishe ndo langu jina. Vipi, unaonaje Tuisila, I mean Tuyisenge akiweza kutua ndani ya Msimbazi, utampokea vipi? Unashauri nini uongozi wa Simba? Unashauri nini kamati ya usajili ndani ya Msimbazi kwa msimu huu wa 2022-21 kwa mchezaji huyo Tuyisenge Jacques kutokea pale APR? Rehema Kavishe ndo langu jina. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu kwa heri kwa sasa.